Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Iran Bwana Mohamed Javad Zarif, yeye anasema kwamba kwa namna fulani katika ajali ile ya helikopta Marekani wanahusika, lakini kwa mrengo wa kwamba vikwazo ambavyo Irani wamewekewa na Marekani ndivyo ambavyo vimesababisha Irani kuwa na vifaa duni vya anga, ikiwemo helikopta hiyo ambayo ilikuwa imembeba rais wa Iran. Kwa hiyo anasema kwamba hivyo vikwazo vinawazuia Wairani kupata vifaa bora vya usafiri wa anga, na unakumbuka kwamba helikopta ambayo amepata nayo ajali ni helikopta ambayo ni kuukuu, imetengenezwa mwaka 1968. Kingine ambacho pia kinafikirisha watu wengi, zile helikopta zinatengenezwa na makampuni ya Canada pamoja na Marekani. Sasa ukichukua hizi nchi za mrengo wa mashariki, Iran, Urusi, Uchina na nyinginezo, hakuna nchi ambayo inatumia zile helikopta zaidi ya Iran, ingawa ni helikopta ambazo zinaonekana kuwa salama hususan kwenye ulinzi, kwa sababu ipo orodha ya mataifa mengi sana duniani ambayo wanatumia helikopta za namna ile. Marekani wenyewe pia wanatumia kwenye baadhi ya majimbo kama San Diego, lakini pia Canada na wenyewe pia wanatumia, Colombia. Kwa hiyo hapana shaka usalama wake ni mkubwa, ila kinachofikirisha tu ni kwamba licha ya Irani kuwa kwenye vikwazo na Marekani, mazungumzo ya hapa na pale, migogoro, lakini helikopta ambayo ilikuwa inambeba rais ni helikopta ambayo inatengenezwa katika nchi ya Marekani, haikutoka China wala haikutoka Urusi. Kwa hiyo tunasubiri bado uchunguzi tuweze kujua, lakini Marekani wenyewe kwa kupitia kauli ambayo wameitoa asubuhi wanasema ya kwamba tayari Joe Biden amejulishwa, lakini kauli ambayo imezua gumzo mitandaoni ni kauli ambayo imetolewa na kiongozi wa wengi katika Senate ya Marekani, ndugu Chuck Schumer, ambaye anasema ameongea na majasusi wa juu wa ngazi ya Marekani na wamemhakikishia kwamba hakuna mchezo wote mchafu ambao umefanywa kwenye hiyo ajali, ni ajali ya kawaida. Kwa hiyo kwenye mazingira mpaka hivi sasa haya ndiyo ambayo yapo. Kwa kiasi fulani inaonekana ni ajali ya kawaida tu, kwa sababu hata hii kauli ambayo ameitoa Mohamed Zarif ni kauli ya kisiasa kwamba vikwazo ambavyo Iran wamewekewa ndio vimesababisha kutokupata vifaa bora vya anga. That's why rais alikuwa anatumia helikopta ambayo ni kuukuu, si helikopta za kisasa kama ambavyo wengi walitarajia.
Kuna taarifa zinadai kwamba huenda hii ni ajali ya kutengeneza, hasa ikizingatiwa kwamba Saidi Ibrahim Raisi alikuwa akipewa nafasi kubwa ya kumrisi kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, ambapo walikuwa wawili pamoja na mtoto wa Ayatollah Khomeini. Baadhi ya watu wanajadili kwamba huenda hii ni ajali ya kutengeneza.
Kwangu mimi naona kama propaganda, kwa sababu hata ukiangalia historia ya marehemu rais ni kwamba ni kijana wa Khamenei. Yeye hata kabla hajawa rais, wakati huo akiwa na yeye amekulia mahakamani, kwenye mahakama hizi kwa lugha ya Kiswahili mahakama ya kadhi, maana Iran wanaendeshwa kwa sheria za Kiislamu. Yeye umaarufu wake mkubwa kaupata kwenye kusimamia masuala ya hukumu, hususan hukumu mbalimbali za kifo, zile hukumu kali. So alikuwa ni kijana ambaye ni mtiifu sana kwa Khamenei, na hata ukiangalia kwenye mtandao kabla hajawa rais, kuna picha nyingi tu zinamuonyesha akiwa na Khamenei na viongozi wengi wakubwa pamoja na nchi marafiki wa Iran. Na hata hizi fununu kwamba huenda akamrithi Khamenei hazikuanza baada ya yeye kuwa rais, zimeanza tangu miaka 2017 18 wakati akigombea urais kwa mara ya kwanza kabla ya kushindwa na Rais Hassan Rouhani ambaye alikuwa wakati huo alimshinda kabla yeye kushinda mwaka 2021.
Msiba huu wa rais unatokea katikati ya Mashariki ya Kati kuwa katika mzozo mkubwa, na Iran ikiwa ni mshirika muhimu katika juhudi mbalimbali zikiwa ni pamoja kuwasaidia wanamgambo wa Hamas, lakini pia wanamgambo wa Hezbollah, bila kusahau Houthi wa kule nchini Yemen. Kuondoka kwa Ibrahim Raisi kuna weka wapi harakati za Iran katika kuunga mkono washirika wake wa kanda?
Kisaikolojia tu au kihisia, kuna kitu kinaitwa morali katika operation yoyote ambayo unayofanya, operation vita. Morali ni kitu muhimu sana kwa wapiganaji. Sasa inapotokea msiba wa kiongozi mkubwa kama huyu, tena katika mazingira ambayo ni ya ghafla, wataathirika kisaikolojia kwa upande wa morali, kwa maana akina Hizbullah hawa, unazungumzia Wahouthi na makundi mbalimbali ambayo Iran wamekuwa wakiyaunga mkono. Lakini kwa maana ya mipango yao kuathiriwa, hapana. Iran wana mifumo mizuri sana ya kupata viongozi, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wanadili zaidi na mifumo, na ndio maana umeona ameondoka Hassan Rouhani, baadaye amekuja rais, lakini bado Iran imekuwa na msimamo ule ule dhidi ya mataifa ya Magharibi. Kwa hiyo msimamo wa Iran hautoyumba, utakuwa ni ule ule. Halikadhalika pia mipango ya Iran haitoyumba. Ambacho kitayumba ni saikolojia hiyo tuliyoizungumza kwa upande wa wanajeshi, lakini kingine sasa ni mipango mingine ya kumwandaa tena kiongozi mwingine ambaye atakuwa kipenzi cha wananchi wa pili baada ya Khamenei. Sasa hapo ndo mtihani mwingine ambao upo, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaonekana anaenda kumrithi moja kwa moja, lakini mipango yao ya operesheni la hasha haitoathirika kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanafanya kazi katika mipango, kila kitu kipo katika maelekezo. Hata alivyofariki dunia Jenerali Qasim Suleiman ambaye ndo alikuwa mtu wa pili mwenye nguvu sasa pale Iran, hata rais alikuwa hana nguvu ambayo anayo Qasim Suleiman. Jenerali yule aliuawa na majeshi ya Marekani nchini Iraq, lakini utaona malengo ya Iran bado yaliendelea kuwa pale pale. Sasa hii inakupa tu picha ya jinsi ambavyo mambo yatakuwa hata baada ya kifo cha rais, kwamba malengo yao still bado yatakuwa pale pale kutokana na mifumo yao jinsi ambavyo inafanya kazi.